Bwana Yesu asifiwe. Hatujapata ile nguvu ya neno ambalo linaweza likasimama likapigana likaona likatupa tafsiri likatushindia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwili jinsi ulivyo, mwili ulivyo, tunatakiwa wakati mwingine tuushinde kwa nguvu. Mwambie mwenzio kwa nguvu. Mwambie maamuzi yako kwenye kinywa chako.
Maamuzi yako kwenye kinywa chako.
Ukikiri, mwambie ukikiri, ukiamini linakuwa. Mwambie neno hilo haliko mbali sana, sio kwamba ni mbingu ya saba. Nilipandie, nilipandie, mwambie nilipandie, au liko kuzimu, nishuke chini nikalitafute. Mwambie liko karibu, ukiliamini. Ni mdomo, mwambie ni mdomo na moyo, mdomo na moyo, viwili tu. Unatamka, unaamini, linakaa kwenye moyo, biashara imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Yanahitajika maamuzi fulani ya kwenye mwili kabisa, hata juhudi za kwenye mwili, ili tuweze kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, kwenye mwili kabisa. Yanawezekana, mwambie mwenzio yanawezekana. Niwape mfano wa kwangu mimi mwenyewe kama. Sasa mfano wangu wa kwangu mimi mwenyewe, zile pombe zile pombe kali kwenye madro manini nini yale tulikunywa tena. Mimi mwisho kuonja ilikuwa la tano. La tano ile mama kishaona mapombe yale yamekaa kule, anaambia babako mapombe yamejaa. Ufahamu, mwambie mwenzio ufahamu. Mama ananiambia chukua siunywe. Nasema haya mapombe usiunywe. Bwana Yesu asifiwe. Anakuta machupa yamejaa, anasema siunywe. Kuna siku moja ilikuwa Krismasi, nilizitandika zile pombe nikiwa la tano. Nilikunywa zile pombe, sielewi zilikuwa pombe gani, sijui. Sikuamka mpaka kesho yake. Sikujua sherehe za Krismasi zikoje kule kijijini. Hiyo ndio kumbukumbu yangu ya mwisho. Na alikuja dadangu Veni, na alikuja kule chumbani, nimetapika, sielewi, sijui vitu vingine sijui, yeye anaweza kuwa na kumbukumbu. Nilichosema, nilisema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Nilisema hivi, ya usiku mmoja la tano, nilisema hivi, siji kuonja ladha ya pombe kwenye kinywa changu, siji kwenda kwenye kilabu, hata kwenye baa. Nitamka maneno nikiwa nyumbani kule kijijini kwenye kile chumba, nikasema sitakunywa, sitaonja, sitaenda kwenye kilabu cha pombe, sitaenda kwenye baa. Sikwenda mpaka nilipomaliza form 6. Yaani hata kwenda kwenye baa. Bwana Yesu asifiwe. Nilitamka, sielewi Mungu. Nilisema siji kwenda hata kwenye kilabu. Kama kuna mtu ananiambia mtume mtu aniitie. Sielewi Mungu, sijui, Mungu anajua. Lakini ni maamuzi ambayo nilitamka kwenye ujinga, kwenye maandiko, kwenye kipindi cha ujinga, lakini liliwezekana kabisa, lilisimama mpaka leo. Sijawahi onja ladha ya pombe yoyote toka darasa la 5. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na mapito tu yale ya ule usiku ule, kwamba sielewi kumekuchaje, sielewi sherehe zimeendaje, sielewi walikula nini, sielewi walipika nini, sikuelewa hata mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mambo fulani yanahitaji bidii ya mwilini kabisa ili kuweza kuyafanya. Ya kusema kabisa nimeamua. Unataka mtu akuamulie? Nikikuamulia wewe utarudia.
Amina.
Nikikuamulia tu kwamba mimi nikisimama nikuamulie, utalirudia lile jambo. Ndio maana liko kwenye kinywa, mdomo na moyo. Unalikiri, unaliamini, unalizingatia moyoni. Ukishamaliza Mungu anaingia analifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni maamuzi tu. Yale mambo ambayo yamefika mahali yametung'ang'ania, huwezi ukajifungia ukamshukuru Mungu, huwezi ukaomba saa moja hata nusu saa, huwezi. Ni maamuzi. Mwambie mwenzio yako kwenye kinywa na mdomo na moyo, hayako mbali. Hatuhitaji malaika, hatuhitaji mtu atushuhudie.
Hatuhitaji mbingu ya saba, tunahitaji kwenda kuzimu. Tunahitaji kuyaamini na kuyatekeleza na kuyatendea. Mwili kabisa, huu mwili kabisa. Fikiria muda uliotumia kuangalia hizo filamu hizo. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria ulivyojinyima usingizi kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa. Hebu fikiria tulivyotulia kwenye TV. Hebu fikiria ufahamu wako na akili yako na mawazo yako ulivyoyatuni, na kwamba Jumanne sijui series siri ngapi sijui mnazijua, ulivyokuwa na ratiba nzuri. Ubongo huo huo, ubongo huo huo, ufahamu huo huo, mtu yule yule anageuzwa tu kwa ajili ya jambo la Mungu analifanya. Mwambie inawezekana. Inawezekana. Hebu fikiria muda ambao umeutenga kwa ajili ya hilo jambo. Si saa moja. Hiyo saa moja unashindwa kugeuza kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ndio maana nasema viko kwenye kinywa, viko kwenye maamuzi yetu, viko kwenye uwezo wetu. Yanawezekana kabisa. Muda uliotumia kwa ajili ya umbea, pepe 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 pepe, kwenye nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, nyumba ya tatu, nyumba ya nne, nyumba ya tano, nyumba ya sita, hautoshi kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo aliyokutendea. Vinahitaji bidii, ile ile bidii ambayo tulikuwa nayo upande wa pili, ile ile bidii. Tugeuzwe fahamu zetu, tugeuzwe fahamu zetu, nguvu ile igeuzwe kwa ajili ya Kristo. Ule ule ujeuri tuliokuwa nao kule, ule ujeuri si tunauleta kwa Kristo. Ule ujeuri, mishemishe zile zimesha uleta kwa Kristo, walete watu kwa Kristo, ukawashuhudie watu kwa Kristo, ukamwimbie Kristo. Zile nyimbo za Bongo Flava zile zile, si Mungu anazigeuza, umwimbie Kristo, umchezee. Si mdomo ule ule, si kinywa kile kile. Ule ufadhili uliokuwa unafadhili fadhili mambo huko, tumefadhili sana, tumefadhili mambo mengi sana huko. Si ufadhili kwa ajili ya Kristo, si ujilete kwa ajili ya Kristo. Zile zile hela tulizokuwa nazo, zile hela tulizokuwa nazo, wape wanyweshe watatu, wanyweshe kama wape kama walivyo, na huyo na ofa na nini, zile ofa sisi zilete kwa Kristo. Tumefadhili mambo mengi, tena tumefadhili mauti. Bwana Yesu asifiwe. Tulifadhili mauti. Tulifadhili mauti. Silete kafadhili uzima huku. Sasa Mungu alivyo, Mungu alivyo anasema kwa upole, lakini angalia shetani anapokusemesha. Angalia shetani anaposema na moyo wako. Angalia shetani anapokusemesha. Inapokuja kwenye swala la Mungu, tunahesabia mfukoni sadaka. Unaiminya umomo, unaangalia hii kubwa inalia lia kama naona nikigusa gusa 5,000 hii. Iliyochoka choka 1000 unaichomoa unakuja kuitoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tugeuzwe mioyo yetu imwelekee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yetu, akili zetu, fikra zetu, kila kitu chetu vimwelekee Kristo. Asiwepo wa kugeuka nyuma. Kila mtu kwa namna yake na jinsi yake. Jiangalie, jichunguze. Muda wako ulitumia kwa ajili ya jambo lipi? Wewe ulifurahisha ulimwengu kwa namna gani? Umeugeuza, umemfurahisha Mungu kwa namna gani? Kwa sababu hapa tulipo kila mtu ana ujeuri wake alikuwa nao. Hayupo hata mmoja ambaye alipona. Lakini Yohana anasema hapana, hakuna hata mmoja, wote tumepungukiwa na utukufu wa Kristo. Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Tukisema tukuwa na dhambi tunajidanganya. Tukisema tukutumika tunajidanganya. Hata kweli inatushuhudia ndani yetu. Mchango wako uko wapi sasa kama umegeuzwa? Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu ilivyogeuzwa upande wa pili iko wapi? Yaani ule ujeuri, Mungu hachezi mbali na ufahamu ule ambao shetani aliuharibu.
Hachezi mbali na kile kitu ambacho kilishawekezwa tayari kwako. Anachokifanya Mungu anageuza. Anachokifanya Mungu anageuza. Anachokifanya Mungu anageuza, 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 anageuza. Kila mtu anageuza, kila mtu anamgeuza. Wewe amekugeuza kwenye kipi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe amekugeuza kwenye kipi? Ukikuta haushuhudiwi, maanake bado kuna shida. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ukikuta bado kuna uzito, ujue kuna sehemu bado, ujue kuna eneo bado. Vile vile tulivyotumika huko kwenye uovu huko huko, hivyo hivyo ndio tunatakiwa tugeuzwe, tutumike kwenye uzuri wa Kristo. Kila mmoja kwa namna yake na kwa jinsi yake, kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kwenye eneo lako ni eneo lipi ambalo Mungu amekugeuza, unamshuhudia Bwana, unasema leo hii mimi nilikuwa hivi, sasa hivi niko hivi. Ni kitu gani? Ni alama ipi? Kama ulikuwa unahonga, sio toa sadaka basi honga kwa Mungu. Honga sadaka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unahonga, ulikuwa unahonga, ulikuwa unahonga, ulikuwa unahonga, ulikuwa unahonga, ulikuwa unahonga, unageuzwa tu. Unatoa, unatoa, unatoa ile kiu. Si unanielewa? Ile kiu lazima ipate mlango, lazima ipate mahali pa kufanya. Nilikuwa nacheza kule, nilikuwa nacheza kwenye disco. Sasa nimekuja hata tunaserebuka hapa napo nashindwa. Sasa nimekugeuza. Chidumule akasema, yani mimi kama ni mambo yale, ni kama ni muziki, nilikuwa mwana muziki kweli kweli. Chidumule aliimba, lakini angalia alivyomgeuza Mungu. Kikawa chombo kinachofaa cha kupulia nafaka kwa ajili ya Kristo. Je, wewe au bado tumeficha makucha bado? Au bado tunaficha makucha? Maana ni kuyaachia huku kwa sababu ameugeuza kwa ajili ya Kristo ili ule uzuri wa Kristo uonekane. Ninaamini na ndivyo ninavyoamini kwamba hakuna hata mmoja ambaye aliletwa hakuwa na kitu cha kufanya na kukifanya. Labda acha watu watumishi wadogo hao ambao wamepata neema ya madhabahuni hapa, hao wana neema yao. Lakini tumekuja tumekamatwa, mishipa imekomaa, fahamu zetu zimekomaa, viungo vimekomaa, vimekakamaa, vije kwa Kristo vikatende kazi, kwa sababu sasa hivi tunao miaka ya kumtumikia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunao muda kumtumikia Kristo. Tuzae matunda yaonekane. Tumzalie Kristo matunda yaonekane. Bwana Yesu asifiwe. Inahitajika bidii. Mwambie inahitajika bidii mwenzio. Mwambie inahitajika nguvu. Inahitajika hatua. Mwambie usipungue kama wale watu walioona kazi ya kuomba ni ngumu, wakaanza kuondoka kimya kimya. Mwambie usiondoke kimya kimya. Tuko kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani tuone ugumu? Kwani tuone shida? Kwani tuone ugumu kwa ajili ya uzuri huu wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwambie mwenzio ujumbe wangu leo, mwambie ujumbe wa leo ambao Mungu aliukusudia, shetani akawa na uwinda, lakini ashukuriwe Roho Mtakatifu ambaye huo ujumbe bado upo.
Mwambie ujumbe wa leo, kuvuliwa mamlaka ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Leo ujumbe wa leo ni kuvuliwa mamlaka ya kishetani. Mamlaka ni nini? Mamlaka ni nini? Nguvu ya utawala, nafasi, Umiliki. Wengine, mamlaka ya kishetani. Sema mtumishi, mwalimu.
Na watu wamesema naunganisha tu kwamba ni uwezo wa kumiliki na kutawala.
Amina. Kwa tukisema mamlaka ya kishetani, manake utawala wa kishetani, ufalme wa kishetani. Kuna nguvu fulani mahali fulani zinatutumikisha bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali fulani tunamilikishwa, tunatawaliwa bila kujua. Na tunaona mambo ni mazuri kabisa. Na kuiona tofauti ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu mno. Haya mambo ya rohoni. Alafu wakati mwingine unaona kabisa tunajihesabia haki kabisa, niko sahihi. Hata mimi mwenyewe wa kwanza wake ni mimi. Unaona kabisa kila kitu kinaenda vizuri. Lakini kumbe kuna utawala wa shetani ndani yake. Kuna vitu fulani ambavyo tumevishikilia, ambavyo tunavitumikia, ambavyo tunavifuatilia, ambavyo tunavitumia, lakini tayari vina miliki ya upande wa pili wa shetani. Ana uhalali kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi juzi, mtumishi Yeremia alizungumza habari za damu. Je, ulijua kwa mfano kama damu inaendelea kutembea, zile tabia za watoto, zile tabia zangu na tabia zako kwamba zimepita kwenye damu? Vitu viko vingi. Kuna mamlaka nyingi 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 ambazo zinatutumikisha bila sisi kupata ufahamu na kujua. Kuna tawala zipo zinatung'ang'ania. Kuna vitu vipo vimetushikilia. Shetani anasema bado ni wa kwangu, ni mbishi. Kuna vitu vidogo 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 ambavyo hata kuvijua kwa ufahamu wa kawaida ni ngumu, mpaka neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vidogo vidogo sana, yaani vidogo vidogo mno, lakini tayari shetani ana umiliki, ana uhalali kabisa kutumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ni binadamu tukiwa kwenye mwili, tukiwa kwenye damu na nyama, tunajiungamanisha kwa namna nyingi sana, iwe kwenye misiba, iwe kwenye vyama mbalimbali. Hatuwezi kujua, hatuwezi kujua. Wachache ndio wanajua vyanzo vya uharibifu. Wale wenye siri wanaomiliki vile vitu wanajua siri. Lakini tukipata neema ya Kristo, na sisi tunajua siri. Tusipopata neema ya Kristo ni ngumu, ni ngumu. Kuna mamlaka ziko nyingi, ziko nyingi, iwe kwenye biashara, iwe kwenye maofisi. Unajua wakati mwingine tunafanya kwenye ofisi za watu ambazo ni miliki halali za shetani, kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, tutakwepa wapi? Tuko kwenye maofisi, tunaingia kwenye ofisi za mabosi zetu, tunaenda kwenye biashara. Usikasema tu ofisi za huko tu, usikasema kwenye kazi tu huko ndo wanakamatwa. Kwenye masoko, kwenye biashara za watu ni miliki kabisa, ni kiti cha shetani kabisa, ni connection ya madhabahu ya shetani kabisa. Unajuaje? Unajua kuna nyumba zimezindikwa Kuna nyumba zimezindikwa, ni zimezindikwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyumba zimezindikwa, zimefanywa tambiko kabisa, Na kwenye milango wamefanyia tambiko kabisa. Ni miliki hizo. Miliki halali kabisa za shetani. Amekabidhi mji, amekabidhi ardhi, amekabidhi kila atakayeingia hapa, amemkabidhi kwa ajili ya utawala wa shetani kabisa. Nikupe mfano tu, wakati nanunua huku nilikataa, lakini Mungu tu sijui, Mungu alikuwa ananiongoza kwa namna yake. Yaani wote tuliokuwa tunanunua huku, baba anaweza kuwa shahidi, lazima uwaite machifu, uwaite na chifu anakuja na wasaidizi, ufanye sherehe ya kuzindua nyumba. Baba ni shahidi. Nilikataa vile vitu, nikakataa. Wote waliokuwa wamenunua huko walifanya, sijui Mungu tu aliniponya vipi. Vile vitu vikawa vinagoma. Neema ya Mungu tu. Usiingie, umwite chifu, pike chakula, ukabidhi mji ili ulale salama. Unaona miliki hizo. Kwa hiyo unaenda kwenye nyumba ya mtu, unakwenda kuishi kwenye nyumba ya mtu, unaenda kuishi kwenye ardhi ya mtu, unaenda kununua kwenye, unaenda kwenye kiwanja cha mtu, unaenda kwenye duka la mtu, unaenda kwenye biashara ya mtu. Kuna namna yake. Shetani ana uhalali kwa sababu lile agano ambalo limeingia na yule anayejua ile siri ni agano halali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna miliki nyingi sana, tawala nyingi mno ambazo ni za nguvu za giza, mpaka nuru ipite, mpaka nuru iangaze, mpaka nuru ifike, ndio tunakuwa huru. Lakini kitu kibaya zaidi, unajua shida iko kwenye nini? Shida iko, mwambie mwenzio, iko kwangu mimi mwenyewe. Kwa sababu mimi wakati ninapofanyika mlango, mwambie ninapofanyika mlango. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno ninachokifanya, lile neno linakuja linatuwekea wiko. Lile neno ninachokifanya linakuja kutuwekea wiko na ngome, ili tukipita kwenye kila mtego, kila namna, kila mahali, kila sehemu, tusinaswe na yule mwovu. Ndio kazi ya lile neno. Ndio maana anasema unapotoka wake tukupe neno. Tunapokwenda kwenye miji hiyo, lile neno linatuzunguka, linatufanyia ngome. Kwa hiyo tunaenda tunakanyaga ile mitego bila kuzuliwa na chochote, hakuna madhara tunayoyapata. Lakini ukifungua mlango, mwambie mwenzi, ukifungua mlango, ile miliki lazima ikuchukue uhalali, lazima uunganishwe, uambatanishwe. Ukifungua mlango tu tayari. Sio swala tena la kusema unajua neno silioni, si halina msaada. Wewe huna msaada. Kuna kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanuni. Uchanganye kiasi fulani na kiasi fulani ili upate kitu fulani. Wewe umezidisha, wewe umepunguza, wewe umeondoa. Wenzio wanaona matokeo, wewe huoni matokeo. Majibu yanayokuja, unajua neno lile mimi silielewi. Ni kweli ulielewi na yeye alikuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunataka matokeo. Ni kipindi cha kuona matokeo. Tutaonaje matokeo kama zile kanuni na vigezo hatujavifuata? Kwa sababu kuna miliki, kuna mamlaka fulani zinatushikilia, zina uhalali, zimetung'ang'ania. Ndio maana matokeo hatuyaoni. Ndio maana matokeo tunayaona kidogo, kwa sababu kuna milango iko wazi, adui amepata nafasi ya kuingia. Ile dozi tuliyopewa ya 3 3 4 mara 3 au 3 mara 4, ile dozi ile tumeikosea. Tukishaikosea tunalaumu. Unajua neno hapa, mimi naona neno. Unajua mimi nimefuata taratibu zote, nimefuata taratibu zote. Ni kweli mpendwa, umefuata taratibu zote, lakini vigezo na masharti kuzingatia. Kwa sababu kuna kuomba wakati mlango uko wazi. Kuna kuomba wakati tayari umemfungulia adui, na anasikia na anaona. Anakuwa wa kwanza kuharibu kile kitu ambacho kimewekwa kwa ajili yako. Lazima zile mamlaka zivuliwe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijajua, mimi sijui, na wewe sijui una ufahamu gani au unatafakari vipi.
Mamlaka ngapi zinakushikilia, zina uhalali mpaka sasa? Mimi sijajua umejiunganisha na umefungua mlango wapi, ila Roho Mtakatifu anajua kabisa na anashuhudia kabisa kwamba nyendo zangu, mwenendo wangu sio sahihi, sio salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jichunguze moyo wako, jichunguze mapito yako. Ni kitu gani kilichosimama bado kama kikwazo kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya huduma na utumishi wako? Jiulize sawa sawa, ni vitu vipi ambavyo bado vinakuwa ni vigumu sana kutoka, kuchukua hatua kama nilivyosema, kwa sababu inahitajika mwili kabisa. Kama ni maeneo ya mzaa mzaa, potelea mbali. Nimesema unahitaji uchukue maamuzi magumu. Kama unajua kabisa ni kijiweni, mimi yani nashindwa jamani, nashindwa nikifika kijiweni matusi na mimi naanza kuporomosha kama wale wa kijiweni. Ndivyo ilivyo. Mtu mwingine ndivyo hivyo tu inatokea au inakutokea. Ni kwamba ni mwema kabisa, ni mwema nikiwa hapa, lakini nikishapita kwenye kundi fulani na mimi nakuta linatoka mdomoni, linatoka mdomoni. Unajua yale maneno eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno yanatoka hayana break. Likitoka baadaye unatafakari yani baadaye unajiuliza ni mwenzetu. Kuna kauli tunakuja mwenzetu ni mwana JBF. Limetoka neno. Lilivyotoka hata wewe unajiuliza hivi kweli limetoka kwenye kinywa au limetoka wapi? Yanatoka. Sasa hayo maneno yanayotoka, kama unajua kabisa ni kijiwe fulani, nikipita tu nimebeba ile roho, nimeingia kwenye miliki nyingine, mamlaka nyingine, siacha, sigeuza. Nilikwambia nisema siendi kilabuni, sikwenda kilabuni. Yaani kuna hatua kabisa za mwilini kabisa, za mwilini kabisa. Nikipita ile njia ananikonyeza, nikipita ile njia ananikonyeza, niendelee kupita, alafu niseme unajua, unajua, unajua. Kwa sababu unaangalia yani vile vitu, sijui unanielewa, vile vitu vinategemeana na nguvu yako na uwezo wako na mamlaka yako na kinywa chako unavyoweza kutamka. Kuna mtu akisema hapana hapana, yani hata angekuwa kijana hawezi kurudia tena hata kukonyeza. Na unajua kabisa nikipita kuna mitego, nikipita kuna utani, nikipita kuna vitu fulani vinaambatana na vitu fulani. Kwa nini upite? Ni njia moja, ni daraja ambalo lazima upite hapa darajani uhamie ng'ambo. Ni kitu kipi ambacho ni kigumu? Kwa sababu zile mamlaka ni falme kabisa, ni mitego kabisa, ni falme kabisa, zina uhalali kabisa. Zikikuvaa baadaye unajua neno, sijaona msaada wa neno, sijaona msaada wa neno. Hujaona msaada wa neno? Hujaona msaada wa neno? Chukua hatua. Chukua hatua. Kuna watabishaji, chukua hatua. Kuna marafiki wema, kuna marafiki wabaya. Hatutengani na watu wa nje kabisa kweli kwenye dunia hii. Lakini nakwambia tunaishi dunia hii, lakini marafiki tunao, rafiki yangu, tunabaguana. Ni rafiki kwa sababu niko naye ofisini, nafanya naye kazi. Lakini nikwambia ni baada ya kuachana, baada ya ofisi, hatuna urafiki tena. Tuna urafiki gani? Ni rafiki kwa sababu ninauza naye sokoni, sasa yuko jirani, nafikiri nitafanyaje? Lakini nishamaliza biashara sokoni, sio rafiki yangu. Ni utawala mwingine. Kila mtu anamilikiwa na mtawala. Angalia mtawala wako. Ni nani anayekutawala? Nani anayekumiliki? Chukua hatua. Chukua hatua kabisa za mwilini, useme kwamba Yesu nisaidie, Mungu nisaidie, kwa hili nimefanya 1 2 3 1 2 3. Ukikuta ni magumu, tolea sadaka, semesha sadaka, mwambie Mungu, Ninatoa sadaka hii kwa ajili ya jambo 1 2 3. Nataka kutoka kwenye hali hii. Mungu ni mwaminifu, atafanya. Mwambie Yesu nisaidie kwenye hili. Tuko kwenye dunia hii hii tunaishi nao, lakini nakwambia lazima tofauti ionekane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jichunguze moyo wako. Chunguza moyo wako. Ni lipi linalosimama mbele yako? Ni mamlaka ipi inayosimama mbele yako? Watawala, si tumesema watawala wapo, wako wengi. Ni mtawala yupi yuko mbele yako? Ukiamka unaona nini? Ukitoka kuomba unaona nini? Tukitoka kwenye ibada tu hapa, ukitoka nje unaona nini? Ninaposimama kwenye zamu hii, unaona nini bado? Unamuona Kristo? Unaona huyo mtawala? Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini? Kwa sababu lazima muone Kristo. Iwe shambani, iwe usingizini, iwe umeamka, iwe ukitoka nje, iwe darasani, iwe kazini, iwe shambani, umuone Kristo, ione JBF Mbeya. Ukishaona tu unaona watawala wengine, kuna shida, kuna mlango mahali umefunguliwa. Kuna mamlaka zimekuvaa. Kuna wamiliki wanakumiliki bado. Kuna maeneo bado hawajakuachia. Kuna shombo, kuna maeneo bado. Unaona nini? Kila ukisimama unaona nini? Bado unaona wachawi, bado unaona wazinzi, bado unaona kiburi, bado unaona matukano, bado unaona manyanyaso, bado unaona masengenyo, bado unaona makundi, bado unaona nini mbele yako? Unatakiwa umuone Kristo. Kila ukiamka uone Kristo, usione viambaza, usione kuta, usione kuta. Umuone Kristo mbele yako. Ni kitu gani unachokiona mbele yako? Maana yake kuna vizuizi. Vile vizuizi ni vitu vinavyokumiliki, ni wamiliki kabisa, wanaokumiliki, wanaomiliki maisha yako na utumishi wako, wanaokumiliki wewe. Bwana Yesu asifiwe. Shida iko wapi? Sio JBF. Shida iko wapi? Sio neno. Unajua, yani tunapeana ufahamu. JBF ilipokuja jema kabisa. Mtumishi bahati nzuri tena nakumbushwa hapa, alisema ile habari ya maisha aliyopitia. JBF ilipokuja, yani tumetoka huko. Kila mtu, unajua kila mtu watumishi wakisema omba, Mungu nisaidie, nisaidie ule mtoto, nisaidie ile mashamba, nisaidie wale kuku, nisaidie sio mifugo, nisaidie nini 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 nini. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi akisema neema ya Mungu iko hapa, tuombe. Bwana, zile shida yale madeni naomba yafute, sio nini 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 nini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasikilizia. Akija kwenye ibada tena kesho ametega. Tuombe, watumishi wakisimama, tuombe, kuna neema. Mungu, kila kitu kiachilie. Mungu, nataka sasa safari hii sasa ninaomba 1 2 3, ile shida zangu, ile ajira, ile kazi, ile biashara, ile nini nini. Bwana Yesu asifiwe. Neema inakuja. Tunao manabii, ashukuriwe Mungu, tunao manabii na tunaye nabii kiongozi wetu Danieli, hawa na wengine wote wakisema, wakati mwingine analeta ujumbe hapa, jamani, hapa Mungu anasema kila mtu aombe. Mungu nisaidie, nisaidie sasa wale kuku sasa wazaliane, nisaidie sasa nguruwe wale, nisaidie Bwana, nisaidie watoto wale, nisaidie Mungu wale wachawi waache kupita kwenye dari, nisaidie wana sijui nini. Yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja tena, kila mtu anasimama attention.
Anasimama kusikilizia. Wakishasema omba, anarudia yale yale mahindi yale, ninaomba nivune sana, ninaomba nivune sana, na maharage yale uyakumbuke. Eh Bwana, uyakumbuke maharage yale. Ungekuwa wewe kwenye mwili kabisa, ungekuwa wewe ni watoto wanakuomba, ungekuwa wewe kabisa kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa wewe kwenye mwili una watoto wako wana maombi hayo. Fikiria tu tuwe kwenye mwili, tumwache Mungu. Jumanne, Alhamisi, Jumamosi, Jumapili unapokea maombi haya, inakuja wiki nyingine. Jumanne, Alhamisi, Jumamosi, Jumapili unapokea hayo hayo. Jumanne, Jumamosi, Alhamisi unapokea hayo. Mwezi huo huo, mwezi wa pili huo huo, mwezi wa tatu huo huo, mwezi wa nne. Ungefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa wewe kabisa, tuko kwenye mwili, tumwache Mungu. Ungekuwa wewe unasikiliza huko hapa umekaa, ungekuwa wewe. Mimi samahani, mimi ningekuwa mimi, kama kuna maiki zinakuja zile sauti, una off, una mini, unabonyeza, unazima. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tunavyofanya kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio mamlaka zinazotutumikisha hapa. Samahani, hata mimi. Sio kasema mimi simo, na mimi nimo. Wa kwanza wake ni mimi. Hizo ndio miliki zinazotumilikisha. Hayo ndio mambo yanayotutangulia mbele. Kila kipapasa, unajua tuko kama kwenye chumba, ukigusa hivi ukuta, ukigusa hivi ukuta, ukigusa hivi ukuta, ukigusa nyuma ukuta, ndio yaliyotuzunguka. Ninasema ndio tunayoyaomba kwenye vinywa vyetu. Ninasema ndio yanayotutesa, tusababisha tuwe pale pale. Ninasema ndio kabisa mzigo ambao upo hapa. Mtu yoyote wa kwanza wake ni mimi, wa kwanza wake ni mimi. Tukipewa nafasi tuomba Mungu, sasa najua madeni, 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 madeni ambayo umetaja jana, umetaja juzi, umetaja Jumamosi, umetaja Alhamisi, kuna vitu. Yaani kila mtu anakuja hapa moyo wake, moyo wake, moyo wake ameuelekeza kwenye shida ambayo anataka kusikia neno, sio kusikia neno kutoka kwa Kristo. Nisikilize majibu yangu, nisikilize majibu yangu, nisikilize majibu yangu, niulize shida yangu, niombee shida yangu, niulize shida yangu. Ndiyo mioyo ambayo imemwelekea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo mamlaka, ndiyo mamlaka. Mlizungumza maana ndiyo mamlaka na miliki zilizotumilikisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuna kanuni sasa ya Mungu, sasa fikiria ya Mungu ni yapi tunayo. Hebu fikiria ni Mungu sasa anahitaji sifa, anahitaji kushukuriwa, anahitaji kuabudiwa, anahitaji, sio, unanielewa? Nisikilize vizuri mpendwa. Mungu kuna muda anahitaji kushukuriwa tu kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya uzima wako. Anahitaji shukrani tu. Anamtafuta tu mtu mmoja asimame amshukuru, ataje majina yake kwa jinsi anavyoweza, karabasha, kwa namna anavyoweza kumwelezea Mungu, sio anavyoweza kuelezea shida zake. Kuna siku anataka kabisa asikie sifa, ndio maana anasema ameshuka atuhudumie. Sijui unanipata mpendwa? Hakuna siku, sijui kama kumbukumbu manabii wanaweza kuwa na kumbukumbu nzuri zaidi. Sijui kama kuna siku Mungu ameshuka aje sema nimekuja kushughulikia shida zenu zote zote zote.
Kwamba leo mmeomba shida zenu hizo, mlikuwa mnasema matatizo, sijui ni nini, sijui ni nini, sijui ni nini, kwamba nimeshuka kwa ajili ya shida za mwilini. Anasema kiti cha enzi kimetikisika. Ni nani wanaonisifu huku duniani? Anashuka kwa ajili ya kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tu kwenye mwili, ikiwa tu tukiwa wanadamu kwenye mwili, kwenye damu na nyama, tunafika mahali kabisa na sisi tunaona kwamba ungeambiwa wewe ungeona hapana, nizime wewe hizi kelele sasa, nisikilize mengine, hakuna lingine. Maanake katika maombi yale unafika mahali unasema nataka nisikie neno, nisikie kitu kingine. Unachambua, unasikiliza, he kesho, he kesho kutwa, he kesho kutwa. Ikiwa tu wanadamu tunachosha hivyo, kwa Mungu inakuwa ni kero. Anasema hakuna jema nililomfanyia mwana JBF, hakuna hata jema la rohoni ambaye amelitambua, amepata ufahamu nalo. Hakuna hata moja ambalo amepata ufahamu nalo akasema nimshukuru Mungu kwa sababu amelifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho tulichokibeba, ndizo mamlaka zinazotutumikisha, ndio miliki ambazo zina nafasi kubwa, kila mtu kwa namna yake na kwa jinsi yake. Ingekuwa inaletwa mioyo ya watu hapa, yaani mioyo ya watu hapa, mioyo ya watu hapa, kila mtu yana yale matatizo yanagombaniana. Mimi niwe wa kwanza, mimi niwe wa kwanza, mimi niwe wa kwanza, mimi niwe wa kwanza. Yaani yale zile shida za mwili zile, yale matatizo yale ya mwili yanayotusonga, yanayotubana, yanatafuta nafasi. Huyu anasema niwe wa kwanza, huyu anasema niwe wa kwanza, mimi ndio kipaumbele. Hasa yale kama vile vile yanavyotusonga kwenye moyo, yanatafuta nafasi kwenye moyo kwa ajili ya hilo. Hata tunapompelekea Mungu ndivyo tunavyoyapeleka vile vile. Ndio maana ukuta inakuja la kwanza, inakuja la pili, inakuja la tatu, inakuja la nne, unaona kama hayatoshi, inakuja la tano, inakuja la sita. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio Mungu anahitaji moyo wako kwanza. Nafasi moyo. Ni pagumu, lakini ndivyo ilivyo. Mungu anahitaji moyo. Mungu, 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 yani Mungu masaa yote anautafuta moyo. Vyote vinavyofanyika, hizi ibada zote zinazofanyika ni moyo. Anasema nikiupata moyo nimemaliza kila kitu. Unaona tunapopishana? Yaani Mungu anasema kwa gharama yoyote, kwa namna yoyote, kwa kifo cha mwana pekee, moyo. Sisi tunatafuta kwa namna yoyote, tunazungumza madeni, tunazungumza watoto, tunazungumza ng'ombe, tunazungumza mbuzi, tunazungumza kuku. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaona ile gap, ule utofauti katikati. Anautafuta moyo tu basi. Akiupata huo ni furaha mbinguni. Na moyo hakika, yani moyo umebeba kila kitu. Kila kitu. Niwape ushuhuda mmoja. Niwape ushuhuda mmoja. Tunazo dakika kwenye hilo jambo ambalo niliambiwa. Niwape ushuhuda mmoja. Habari ya moyo. Juzi juzi tu hapa. Sasa tukiwa kule ofisini, nimezoea tukipata nafasi tunaongea na wafanyakazi wenzetu, wakati mwingine tunawaambia habari za Mungu. Kama sasa hivi wanakuita mchungaji, mchungaji, wanaita mchungaji, ukipita kote mchungaji, kwenye korido mchungaji, ndio basi Mungu anajua mwenyewe. Sasa yule mfanyakazi ni wakuta wako wawili wako ofisini. Walipokuwa wawili pale ofisini, Nimemzoea, nikaongea naye habari za Mungu, tukawa tunaongea, tumezoea lazima tutaniane, tuongee habari za Mungu kwa uzuri. Sasa yule mwingine aliyekuwepo pale akasikia ule ujumbe. Aliposikia ule ujumbe akapata kitu fulani. Alipopata kitu fulani akakaa kimya. Mimi sijamzoea yule, tukaondoka, nikaondoka. Kesho yake akanipigia simu. Akaniambia, mpendwa, ninakuhitaji sana. Nakuhitaji mno ofisini kwangu. Nina shida. Sijamzoea. Nikasema ananiita ofisini, kuna nini tumeongea jana? Unajua, nikasema kuna habari za Mungu zilimpendeza huyu. Lakini Mungu alivyo ajabu, nikasema haya mambo ya neno haya kwenda tu bila neno tena watumishi na nini, nikapata ufahamu. Nikaonana na mtumishi. Nikamwelekeza, nikamwambia bwana kuna 1 2 3. Akasema nakupa neno. Neno hilo likathibitike, likasimame, likadhihirike. Nikamwambia asante. Nikaenda kukutana naye ofisini. Nimekutana naye ofisini, nataka kuzungumza habari za moyo. Nilipata neema ya kujua siri ya moyo kidogo, ndio maana nataka nielezee. Nimefika pale na washuhudia hii habari ina wiki 2 au 3. Nimefika pale, aliponitazama hivi, tutazamana hivi, akaanguka chini kilio.
Haleluya.
Alilia, akalia, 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 akamaliza. Alipomaliza akakaa kwenye kiti. Alipokaa kwenye kiti, Bwana Yesu asifiwe. Habari ya moyo, mwambie mwenzio habari ya moyo. Ni amini. Manabii wapo, hii siri niliipata, ni amini, ni kweli. Ili neno wapendwa, Mungu aliuleta moyo. Mungu aliuleta moyo wake. Nikausoma. Akasema muulize akwambie habari yake, habari zake. Nikiwa na si unanipata mpendwa. Ni kama una karatasi una majibu, unamuuliza mtu swali.
Haleluya.
Yaani Mungu ni hatari. Mungu huyu, Mungu wa JBF.
Amina.
Nikamuuliza nieleze yaliyokusibu. Akaanza kuongea. Nina shida kwenye ndoa, nina shida hiki, nina shida hiki, akawa anavisema. Unajua kwenye ile mtiririko wa kuvisoma vile vitu anaruka. Yaani kuna vitu vile vya ndani anaviacha. Anasema vile vya ndani anaviacha. Alafu Mungu anaambia unakiona? Unakiona hicho alichoruka? Na mimi naaminya. Unakiona hicho alichoruka naaminya. Bwana Yesu asifiwe. Alipomaliza ameongea amemaliza. Nikamwambia bado vingine. Akasema vipi tena mtumishi nimemaliza? Nikamwambia bado vingine. Akasema mtumishi hivi akaanza kulinganisha na watumishi wengine. Akasema nilienda sehemu fulani, kanisa fulani, kwa mtumishi fulani, kwa mtumishi fulani, nilianza hivi hivi. Nikamwambia ile hii habari nyingine, bado vingine. Bwana Yesu asifiwe. Alivokoma nikamwambia ni vitaje. Maki Roho Mtakatifu akasema vitaje. Nikamwambia hiki, akaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Habari nyingine, mwambie mwenzio habari nyingine hii. Yaani mtumishi Dani, kitu sikukwambia. Ninalisema hii habari nyingine. JBF, habari nyingine.
Amen. Amen.
Moyo. Nilipotaja kile kitu akasema hivi, nimshuhudia hata mtumishi alicheka sana. Akasema nimekwenda kwa watumishi wote, sijawahi kisema. Nimekwenda kwenye maombi kote, ni siri nilikuwa nakufa nayo. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Akasema ni siri nilikuwa nakufa nayo. Mwambie mwenzio hakuna siri ya kufa nayo. Yupo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ni hatari. Halo, ni hatari. Ni hatari, ni hatari. Kwa sababu nilipewa neno na maelekezo fulani, ikabidi niombe kwa ajili yake, atakuja. Kwa sababu mpaka sasa hivi najua kinachoendelea, atakuja. Majira akifika, Nilivyosema kile kitu kikaondoka na uponyaji ukaingia. Yaani nikagundua nuru. Ile nuru kiingia giza linaondoka. Yaani pale pale kilifyatuka, ni mzima. Siku iliyofuata akanipigia simu, akaniita, akaniambia hakika ni mtumishi wa Bwana, sadaka hii hapa. Nikamwambia hii sadaka sio ya kwangu, naipeleka kwenye madhabahu. Mimi ni mjoli tu. Nikamwombea, nikapeleka sadaka kwa mtumishi, akasema hakika vile vitu ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moyo Mungu ndiye anautafuta. Mbona kuhangaika na magari yake? Mbona kuhangaika na utajiri wake? Sijui unanipata mpendwa? Yaani Mungu hakuhangaika na vile vitu vyake, ana uwezo tu mzuri, ana uwezo mzuri. Alihangaika na moyo, akuponya moyo. Alikuwa anatafuta moyo, aupate moyo. Usimilikiwe na miliki zozote, usimilikiwe na mamlaka zozote, umilikiwe na miliki moja tu ya Kristo. Akiupata moyo, kila kitu kimekwisha. Hakuna. Yaani Mungu akiupata moyo, moyo tu moyo, vingine vinafyatuka tu, madeni yanafyatuka, sio magonjwa ya kuku, sio watoto, sio wanafanyaje, vinafyatuka, vinaondoka, iwe kaskazini, iwe mashariki, iwe magharibi, vinachomoka vyenyewe. Sikuomba. Sikuomba. Ndugu zangu manabii, nikagundua siri, mnajua, nikagundua siri kubwa sana. Nikagundua ndio maana watumishi wanasema ni utajiri ambao hatuwezi kuelezea, ni utajiri ambao hauwezi kuelezeka. Kwa sababu hiyo shida, alienda sijui wapi, alienda X-ray yuko, alienda Muhimbili, ameenda wapi, sijui ameenda wapi, ameenda wapi, anavieta na madawa kama sijui ya ARV, na madawa yako hivi. Kile kitu tu baada kugusa kikachomoka. Nikagundua kuna siri kwenye moyo. Mungu anautafuta moyo wa mwanadamu upate, akishaupata amemaliza. Anajua sifa zinatoka kweli. Tutamwimbia sifa za kweli, tutamtolea sadaka za kweli, tutaomba kwa kweli, tutaomba, yani kila kitu. Anataka umiliki moyo. Anataka moyo umilikiwe na Kristo. Moyo tu basi. Moyo tu una siri. Vyote vya uharibifu viko kwenye moyo. Uharibifu wote wote, ili ni mwili, ili ni mwili, na kuja kufuata siri iko kwenye moyo. Kama kweli unampenda Kristo ni kwenye moyo. Kwa sababu kwa jinsi ya mwili kila mtu atakwambia ndio, amen, ninampenda. Kuna mtu atakataa? Kuna mtu atakataa hapa? Tuache, kila mtu atasema, Kristo, amen, amen, nampenda, nampenda Yesu, nampenda Yesu. Moyo. Kutamka sio shida. Kutamka sio shida kabisa. Hata barabarani unampenda Mungu, anampenda. Unafikiri ukienda pale stendi ukiambia unampenda Mungu, anasema nampenda shetani, anambia nampenda Mungu. Moyo. Huko ndo kuna chemi chemi za uzima. Huko ndo kuna uzima wetu. Vyanzo vyote viko kwenye moyo. Kumpenda Mungu, kumpenda Kristo, kumwabudu katika roho na kweli, moyoni, moyo wako, moyo wako, moyo wako. Una nini? Unamilikiwa na nani? Unamilikiwa wapi? Umeugawa vipi? Sehemu gani inamilikiwa na nini? Na nani? Yuko wapi? Moyo wako unamilikiwa na mume wako. Moyo wako unamilikiwa na mke wako. Moyo wako unamilikiwa na biashara. Hata mimi mwenyewe moyo wako unamilikiwa na kazi. Hii kazi inatutinga. Moyo wako, mioyo yetu inamilikiwa na nini? Moyo wako unamilikiwa na nini hasa? Naombea. Moyo wako unamilikiwa na nini? Nani anayemiliki moyo? Ni fitina, ni maneno, ni uchawi, ni uganga, ni mizimu, ni mapepo, ni shombo ya nini sasa? Moyo wako unamilikiwa na nani anayemiliki moyo?
Yesu asifiwe. Moyo. Yaani siri kubwa, yaani katika vitu vyote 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 tunavyohangaika navyo, vyote tunavyoshughulika navyo, vyote tunavyoenda navyo, viko kumbe siri ni moyo. Kwa sababu huko ndo kuna siri. Ndio nakwambia ndio nakupenda, ndio nawapenda, ndio mimi sina shida, ndio kila kitu, kila mtu anaitikia mdomoni, tunatazamana mdomoni, kumbe kwenye moyo tuko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tunatazamana kwenye mdomo kabisa, kwenye mdomo na masema wananisifu kwenye midomo, lakini mioyo yao iko mbali ya watu. Yaani kabisa I say huku ndani, huku ndani, huku ndani, huku ndani, huku ndani, huku ndani. Huku ndani kuna siri. Huku ndani. Huku ndani ndio kuna siri kubwa. Moyo wako unamilikiwa na nani? Sehemu ya moyo wako inamilikiwa na nani? Midomo haina shida. Sura, sura. Wewe watu kuigiza wanajua kuigiza wewe. Wewe ukitaka kujua kwamba watu wanajua kuigiza, misiba Dar es Salaam kuna vikundi vya kulia misiba. Si wanalia? Bwana Yesu asifiwe. Una kodi wanakuja wanalia, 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 wewe mfiwa unakuwa nafuu. Wanagaragara, si hela. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanalia kuliko uliyefiwa na msiba huo. Lia yo yo, kama ukisema Kinyakyusa wanalia Kinyakyusa. Iyo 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 iyo. Moyo una siri. Tunahitaji mioyo yetu imwelekee Bwana. Tunahitaji mioyo yetu imilikiwe na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo Mungu anautafuta moyo aupate, mimi natafuta anifutie deni langu nifutiwe. Tuna elimu inakuja, kwani uongo? Sio, ni ukweli jamani. Pale ambapo Mungu anautafuta moyo wangu autengeneze vile vitu vifyatuke viondoke, mimi naona shida yangu mbele. Ni rahisi tu anapokuja mtu akusema shida mwilini kwamba unajua nitakusaidia 1 2 3, ila achana na hii kitu, ila moyo unabaki vile vile. Bwana apewe sifa. Yaani ni moyo unabaki vile vile kwenye hali ile ile, lakini ile shida anaweza kukusaidia akakuingiza kwenye mauti na vyovyote vile, akakupa elimu nyingine. Ni kweli unapopita kwenye changamoto kama hizi, ni rahisi mtu kusema unajua, mbona sasa unaenda JBF, mbona nakuona unavaa vile vile tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hayo mafundisho ya elimu Paulo anayosema. Mtu anakuambia mbona nakuona Jamila, moja kwa moja mbili tatu, dadangu, mbona unafanya bidii, mbona sioni mabadiliko? Mwambie Mungu anatafuta moyo. Mwambie Mungu anatafuta moyo. Mungu anatafuta moyo. Mungu anatafuta moyo. Kristo anatafuta moyo. Anautafuta moyo. Anatafuta moyo. Anatafuta moyo wako. Anatafuta moyo wako. Anatafuta moyo wako. Anatafuta moyo wako mpendwa. Anatafuta moyo wako. Atafuti madeni. Anatafuta moyo wako aupate moyo. Isiwepo elimu yoyote ya namna yoyote kwa mtu yoyote kwa namna yoyote. Paulo ndo anavyosema. Naomba nirudie, anasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Wala si kwa jinsi ya Kristo, si kwa jinsi ya Kristo. Tutaingiziwa elimu fulani kwa sababu vile vitu vimesimama. Tutaingiziwa elimu fulani kwa sababu vile vitu havijaondoka. Tunaye Kristo, tunaye Mungu anayemiliki moyo, anayeutafuta moyo, anayeutafuta moyo, anayeutafuta moyo, anayeutafuta moyo. Mungu anatafuta moyo mpendwa. Hata kama anavaa kiatu kile kile, Mungu anautafuta moyo kwanza. Hata kama anavaa mavazi yale yale, Mungu anatafuta moyo kwanza. Hata kama anakula majani, Mungu anatafuta moyo kwanza. Hata kama anatembea kwa mguu, Mungu anatafuta moyo kwanza. Hata kama bado sijapanda bajaji, Mungu anatafuta moyo kwanza. Mungu anatafuta moyo kwanza. Hata kama sitoi sadaka, Mungu anatafuta moyo kwanza. Hata kama sio mwaminifu, Mungu anatafuta moyo kwanza. Inawezekana natoa sadaka kidogo, Mungu anatafuta moyo kwanza.
Tafuta moyo. Moyo ndio wenye thamani, tumegundua. Moyo ndio kila kitu. Moyo ndio kila kitu. Moyo ndio kila kitu. Moyo ndio unaweza kumpendezesha Mungu. Moyo ndio unaweza kumfurahisha Mungu, sio mwili. Sio mwili, sio mwili, sio mwili. Mwili una maigizo. Mwili una maigizo. Mwili una maigizo. Isije elimu ya namna yoyote ikakupeperusha mpendwa. Isije mafundisho yoyote ikakupeperusha mpendwa. Mwambie atakayekuja, mwambie Mungu anatafuta moyo, ameupata moyo. Moyo kwanza. Sipo elimu zinapita katikati yetu, yapo mafundisho yanapita katikati yetu, kwa sababu ni wanadamu. Wao wanayaona matatizo, Mungu anauona moyo. Wao wanaona matatizo, mimi nauona moyo. Mungu anatafuta moyo, wao wanatafuta matatizo, wao wanaangalia vilima vya moyo. Mungu anatafuta moyo wako kwanza.
Amina, amina.
Wanaangalia shida yako, wanaangalia kuvaa kwako, wanaangalia kula kwako, wanaangalia watoto wako, wanaangalia nyumba yako, wanaangalia shida za mwili. Mungu anaangalia moyo kwanza.
Amina.
Moyo kwanza. Akiupata moyo, furaha mbinguni. Anasema hapo ndio nitakapokuja kukaa mimi Baba na Mwana. Anautafuta moyo. Achilia moyo wako kwa Kristo. Achilia moyo wako kwa Kristo. Usiangalie zile shida. Achilia moyo wako kwa Kristo. Usiangalie yale matatizo. Achilia moyo wako kwanza. Usimwangalie mume, usimwangalie mke, usimwangalie mtoto, usiangalie kazi, usiangalie biashara, usiangalie mazao, usiangalie mifugo, usiangalie shida zako. Angalia moyo kwanza. Mwambie Kristo, usinipite kwenye moyo. Mwambie Kristo, shuka kwenye moyo wangu. Achilia moyo wako, achilia moyo wako, achilia moyo wako, achilia moyo wako. Moyo kwanza. Huyu ndiye Mungu. Anautafuta moyo, aliujia moyo, alivua mamlaka zote, hakuna mamlaka tena. Amezigongolea msalabani, hatutazame shida tena, ameziacha msalabani, anautafuta moyo kwanza. Hizo hati za madeni yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na hati za madeni yako.
Ndio.
Kulikuwa na hati za mume wako. Kulikuwa na hati za mke wako.
Ndio.
Kulikuwa na hati za watoto.
Ndio.
Kulikuwa na hati za mashamba.
Ndio.
Kulikuwa na hati za mifugo.
Ndio.
Kulikuwa na hati za namna.
Ndio.
Kila mtu na namna yake. Zilikuwa zimesimama mbele.
Ndio.
Anasema alizigongolea msalabani.
Amina.
Hazipo tena. Alizivua zile mamlaka.
Amina.
Hazina mamlaka tena. Hakuna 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 mamlaka tena. Amezifia msalabani. Amezigongolea. Amezishangilia. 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 Huyo ndiye Kristo.
Yes. Kariamanda bosa. Kariamanda bosa. Rika paramanda bosa.
Ndio Kristo. Amezishangilia. Amezishangilia shida zako. Amezishangilia shida zako. Ameshangilia madeni yako. Ameshangilia mifugo yako. Ameshangilia mashamba. Ameshangilia kiburi. Ameshangilia. Ameshangilia msalabani. Ameshangilia msalabani. Ameshangilia msalabani. Moyo wako tena. Ameshangilia msalabani. Ameshangilia msalabani. Huyo ndiye Kristo.
Romondo robokosaka.
Huyo ndiye Kristo.
Amina.
Huyo ndio Kristo. Nisikilize mpendwa.
Amina, amina.
Ndashirebo saka la mashara baba ya mana masaka rika paseke ya masaka ya baba baba ya baba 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 ya baba baba ya baba ya baba ya baba. Alizivua zile mamlaka. Unajua ndiye Kristo alikuwa msalabani, baada ya kulia alishangilia. Alishangilia kwa sababu moyo umepatikana. Alishangilia kwa sababu moyo hauna makando kando. Alishangilia kwa sababu moyo haushikiliwi tena. Alishangilia kwa sababu moyo unamilikiwa na Kristo. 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 Moyo ni mali ya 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 Kristo.
Amina.
Wewe unaona kitu cha kawaida. Wewe unaona ni kitu cha kawaida. Wewe unawezekana unaona ni kitu cha kawaida. Wewe unaona ni kitu cha kawaida. Wanamchapa mijeledi. Yeye anashangilia msalabani. Yeye anashangilia msalabani. Yeye anashangilia msalabani. Yeye anashangilia msalabani. Ameupata moyo. Ameupata moyo. Ameupata moyo. Ameupata moyo. Achia madeni yako.
Mungu anatafuta moyo. Mungu anatafuta moyo wa mwanadamu tu. Ameachana na mwili. Anajua moyo, mwili unaharibika, mwili unaharibika, vitu vinaharibika, vitu vyote vinaharibika. Anatafuta moyo leo, anatafuta moyo jioni. Mungu hatafuti mwili tena, hatafuti mwili tena, hatafuti madeni tena, hatafuti chakula tena, hatafuti madeni tena, hatafuti madeni tena. Anataka moyo wako, anataka moyo wako, anataka moyo wako. Mwachilie moyo wako, achilia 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 uchungu, achilia moyo wako, achilia moyo wako, achilia uchungu, achilia moyo wako, achilia moyo wako, achilia kete, achilia moyo wako, achilia moyo wako, achilia moyo wako, achilia uchungu. Achia mioyo ya watu, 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 achia, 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 achia mioyo, achia mioyo, achia mioyo, achia mioyo, achia, achia, achia mioyo, achia mioyo, achia, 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 roho ya uchungu, achia, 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 roho ya mawazo, achia, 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 roho ya kila mtu, achia, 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 kukata tamaa, achia, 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 kila mtu, achia, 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 kila uzito, achia, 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 achia mioyo, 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 achia mioyo. Shangilia.